Yes, of course, miongoni mwa watu ambao wamefika leo bwana ni Tunda Amani. Inakuwaje bro?
Poa vipi?
Uko fresh?
Fresh.
Style yako kama Alikiba pia alipita nao zamani back in the days.
Alikiba si ana test tu, mimi ndo nimeendeleza.
Okay. Sawa, uko poa lakini.
I'm good.
Familia jambo.
Iko poa kabisa.
Sawa. Last time tulikutana katika birthday yako pale Small Planet. Mpaka hivi sasa mambo yamekuwa mengi kidogo. Let's say project vipi zinakuja?
Ya, nibidi niachie project hapa mbili tatu hapa, lakini sasa hii swala kuuza kufanya mambo ya EP na album ndio amenikwamisha kidogo. Kwa hiyo nafikiri EP itabidi itoke kama sio mwezi huu hapo, unaanza kesho, sio kesho kutwa. Ya basi itakuwa ni kama sio mwishoni, basi itakuwa mwanzoni mwezi wa 12. Kwa sababu nimegundua na magoma mengi makali, kwa hiyo nikisema ni hatua moja moja hivi kama zamani nakuwa nachelewa. Kwa hiyo ni bora nitoe EP ambayo ina ngoma zaidi ya 6 ambayo nafikiri itakuwa ni kwenye EP kuna ngoma na Alikiba, kuna ngoma na Nei, kuna ngoma na fanya na Nei, nifanya na Darasa, ya kuna watu tofauti tofauti.
Sawa, this time why tena Alikiba?
Alikiba nifanya naye ngoma muda mrefu sana. Alikiba nifanya naye ngoma 2015 Msambinungu, tangu 2015 mpaka leo hatujatoa ngoma yoyote. Kwa hiyo ni muda mwafaka kutoa ngoma. Ya, na kwa sababu albamu yake anafanya vizuri, basi tangu ngoma yangu ikija napita humo humo tu kama upepo. Natembea upepo na mimi napita humo humo.
Okay, sawa. Kivyovyote vile ulibahatika kusikiliza albamu ya Alikiba. Sawa, kwa usikilizaji wako na sikio lako la muda mrefu kidogo, pengine unajua ngoma ipi na ngoma ipi. Albamu ambazo zimetoka hivi karibuni na albamu ya Alikiba, ukiambiwa utoe max unaipa asilimia ngapi?
Mia.
Why?
Ngoma kali, yani kuna ngoma kali zinasikilizika, unaweza kusikiliza kwenye rika yoyote, unaweza kusikiliza na mtu yoyote, unaweza kusikiliza sehemu yoyote, unaweza kusikiliza, sijui nikwambiaje, ni album ambayo ukisikiliza una enjoy, ni album nzuri na ni ya kufanya usikilize. Yani ni album ambayo lazima yani kama unapenda muziki mzuri lazima usikilize. Kwa hiyo siwezi kutoa kasoro katika albamu ile, ni albamu ambayo ni kubwa sana. Juzi kansikilizisha piano lake, nikamwambia bwana, piano tena.
Alikiba na piano bwana.
Ana piano moja hatari sana. Lakini kama kile kitakutoa na kaambia bwana, unaamua wasogezee tu hii dunia. Au vipi yake kwenye albamu yangu? Albamu yake zishatoka. Yeah.
Baba, kivyovyote vile umesikiliza hii album ya Alikiba, kuna baadhi ya watu wamesema walimiss ule Ali wa back in the days, Ali wa ya Karim, Ali wa Cinderella, Ali wa Everything. Wewe ulimuona Ali gani mpya ama Ali ule wa back in the days?
Kwa muonekano unajua muziki una change. Washabiki unajua nao viherehere sana. Wanasema wanataka Ali yule, ukipiga tena na Ali bwana kapiga goma bwana zamani tupu bwana. Yaani wabongo ndio tulivyo. Lakini ni album ambayo amefocus mbali kwa sababu ile ngoma ya alomshirikisha Pato Ranking ukiangalia ukisikiliza ni ngoma fulani hivi ni bongo flavor kabisa. Kwa hiyo yani ni kwamba yule anafanya bongo flavor na anafanya muziki wa kwetu. Nimesikia mheshimiwa mama yetu Mama Samia juzi kati alituambia kwamba sio tu tunapiga magoma mapiano ya Kisauzi, tupige ngoma zetu. Kwa hiyo yani amefanya bongo flavor, amefanya ngoma ambayo hata wasanii wa nje wanaona yes, yani huyu ametuimbisha kwenye bongo flavor. Yeah.
Bwana, Alikiba tunamsikia sana. Yaani Alikiba na Tunda tunawasikia sana. Na mna ngoma zaidi ya moja. Lakini kwenye ngoma yako ya Starehe Gharama mle ndani nilimuona Diamond pia, alishow love. Lakini sijawahi kusikia Tunda anasema na ngoma na Diamond, lakini pia hata hivyo Babu Tale ni mtu ambaye uko naye karibu, pia ni manager wake. Kuna shida yoyote?
Na sijapata goma tu ambalo Nasibu atakaa vizuri. Hiyo ni unajua kila ngoma.
Hivyo hivyo sijapata.
Kila ngoma ina type ya mtu ambaye anaweza kuperform kukaa vizuri. Hata
Ngoma nyingi sana Ali bwana.
ni kila nikitunga na simuoni Nasibu. Kwa hiyo siku nikimuona simu moja tu kama upepo.
Hamna shida hiyo.
Yeah, hamna tatizo.
Ila wewe kama shida unatafuta wewe, mimi sina shida.
Sawa, pengine labda Nasibu haumuoni katika magoma yako, basi let's say Harmonize, wakina Rayvanny, wakina Zuchu, wasanii wote wa WCB pia.
Harmonize nishamu approach. Kuna ngoma moja hivi nimefanya na nimemwa approach. Kwa hiyo nasikilizia tu akiwa iko poa, nafikiri tutafanya. Yeah, Harmonize ni approach na ningefurahi pia awepo katika album yangu, katika EP yangu ambayo ananitoe. Lakini nishaona kuna ngoma ambayo imemvaa, yani amefit. Lakini timing tu, lakini muda wote. So piano. Siwezi. Piano bwana ni ngoma ambazo yeye kuna kipindi nilienda South Africa, nimeenda club kuenjoy. Nikakuta wanaweza kupiga beat tu, yani usisikie hata neno moja. Yani beat tupu tu, unatafuta tena yanaongezana hata 10, 15. Kwa hiyo wale type yao ya muziki ni beat inaongea kuliko maneno. Kwa hiyo unakuta ndo hata mimi sasa hivi kwa nitengeneza piano, naweza kutengeneza piano 7 kwa siku moja. Kwa sababu ni ngoma ambayo sio mimi sana, ni producer sana. Ni ngoma ambayo unaacha midundo na inaongea sana, wewe unaimba kidogo tu, content tu muhimu basi. Piano ni ngoma fulani ambazo kwa kwetu kwa tujazoea sana. Sisi tumezoea kuimba muziki. Kwa hiyo hivyo.
Sawa, kuna kipindi ambacho watu walipewa sana vichwa vya habari, huenda wengine hawakuchimbua ile taarifa na watu watabaki wanaamini ipo hivyo. Swala la kusemekana Diamond aliiba viatu vyako then akapeleka kwa mganga, clear the air.
Sitaki kuzungumzia hilo swala.
Oh, yeah.
Yeah, sitaki kulizungumzia hilo swala.
Okay, kwa ambao labda walilipata juu juu na likakubakizia labda doubt kwa watu kuhisi kama vile labda Tunda ametafuta ubaya au vipi, ili kwa imekaaje?
Yaani mimi Nasibu siwezi kumzungumzia kwa lolote. Kwa baya tena kama hilo siwezi kumzungumzia. Kwa mazuri nitamzungumzia. Basi.
Okay, lilikuwa na ukweli kiasi gani?
Yaani sitaki kuzungumzia hilo. Unajua unatamani nilizungumzie lakini sitaki kulizungumzia.
Sawa, sitamani wa Tanzania.
Achana nao.
Pengine hilo swala ndo linafanya Tanzania wahisi kwamba wewe na yeye mna tofauti, ndio maana haupendi kumzungumzia mpaka pale watu wanapokujaribu kusema kwamba vipi kuhusu Diamond.
Nakwambia Nasibu yani kwenye ngoma zangu atakuwepo tu, nasubiri tu time fresh, yani kama sina tatizo naye. Yani mimi tangu nilivyokuwa naye mpaka tumeachana, hamna, sijaona kama kuna tatizo. Kwa
Mara ya mwisho wewe na Diamond kuonana labda ilikuwa lini? Kukaa pamoja kupiga story na nini?
sio kwa nilivyotoa swim nilikuwa ngoma gani? Nilivyotoa True Love nafikiri mara mwisho hii juzi tu nilifanya interview Wasafi, akasikia niko pale, akaja akanipa hai, akarudi tena ofisini. Haina
Okay, lakini before hapo ulikuwa na mawasiliano yoyote labda kwa simu na vitu kama hizo kama brother?
hamna, yani sijawasiliana naye kwenye simu kwa muda mrefu.
Okay.
Kwa sababu najua nikimtaka nampata anytime.
Kimtaka?
Yaani nikimtaka nampata. Kwa sababu nitapitia hata kama yeye namba yake sina, nitapitia hata kwa Babu Talent, namba yake ninayo, nitamwambia. Kwa hiyo sina tatizo na kuwasiliana naye kwenye simu sana.
Okay, sawa
Hapa tuna mchongo wa karibu sana wa kusema tuwe busy.
Hamna mchongo, karibu sana.
Sawa, pengine sawa, hamna tofauti kwenye zile tuzo za BET kwa sababu ni legend na uliweza kumpa nafasi pia Diamond aonekane katika ngoma yako ambayo ilihiti kwa muda mrefu kweli kweli. Tugembe labda ungempost mdogo wako kushare ngoma zake zozote, pia hatuoni hivyo katika peji zako.
Yaani unajue sisi wa Tanzania hatuna mazoea ya kupostiana. Sijui umeelewa. Kwa kama mazoea hatuna ya kupostiana. Kwa hiyo usikifika hatua ya usinioje kwa nini sijamposti, na wala yeye hatuwezi kumhoji kwa nini hajaniposti. Kwa sababu sio kuhoji, kwa sababu kama ningekuwa maybe labda ngoma yangu mpya na yeye anashai kuposti au ngoma yangu mimi nishai kuposti. Yaani tulikuwa tuna mazoea ya kupostiana postiana. Yaani inakuwa rahisi. Wewe angalia, pita kwenye page ya Ali. Unakuta kuna posti zangu ngoma mpya sio wewe, unakuta kuna vitu vinaendelea. Kwa hiyo yani hata siku Ali sio tuzo tu. Hata siku Ali ana birthday najua sawa, hata kama yeye hajanialika lakini kwa sababu ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, nitachukua posti, nitamposti. It's easy. Kwa hiyo sisi wa Tanzania tuna tabia ya kupostiana mtu ambaye ananipostigi. Yaani siwezi kumposti mtu hata kama alikuwa anashinda sijui kitu gani, lakini kama hatuna mazoea ya kupostiana siwezi kuposti.
Haya poa, asante sana kwa time yako.
Nashukuru bwana.
Bongo Trendy TV.